Bana, leo tupo na Mamba kwenye exclusive interview. Karibu kuipokea nyingine kutoka kwa Mamba. By the way, amekuwa kwenye mitandao ya kijamii sana akiwa na headlines za kutosha kutokana na matamko ambayo amekuwa akiyatoa. Hebu leo tuyafahamu kiunaga ubaga ama kwa upana zaidi kutoka na kusikia kwenye kauli yake. Brother, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Fresh bana, kitambo sana kwenye exclusive kama hivi.
Kitambo kama kawaida, Mamba DUDUBAYA, oili chafu, konki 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 master.
E bana, Konki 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 Master anarudi, lakini ameonekana kama anatafuta kiki sana. Hebu tuanzie hapo.
Sio kiki, mimi siwezi kutafuta kiki. Yaani mimi na kiki toka tumboni mwa mamangu mzazi, au sio bwana? Kwa hiyo toka nimezaliwa mimi na kiki, alafu na pia mziki ambao mimi nimeuanza toka 99 mwaka 2000, Radio Tanzania ziko mbili tu, Radio Tanzania na Radio 1, na tukatoboa kwenye mziki na mpaka mambo ya kiki yameanza kutokea, mimi tayari najulikana Afrika Mashariki na Kati. Ukienda Komoro, Burundi, Rwanda, Uganda, Sudani, Malawi na kote kule najulikana bila kiki. Na sikuwa sana ni mtu wa matukio ya kiki wakati wa mziki wangu, labda sana sana nilikuwa na kesi kubwa sana za ugomvi, na sijawahi kuwa kituo chochote cha polisi kwa wizi au utapeli au ubakaji. Siku zote nimekuwa vituo vyote vya polisi nchi ni kipigo tu kumpiga mtu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitafuti kiki, bali kwamba media inanihitaji mimi na jamii inanihitaji mimi, na ndio maana ninapozungumza kitu kina trend na watu wanakifurahia.
Okay, ile style yako ya ubabe ni sasa hivi ni utu uzima ama umekutana na watu tayari wameshajenga heshima juu yako? Hatushuhudii vipigo tena.
Unajua wazungu wanasema life starts at 40. Ukifika umri wa miaka 35 mpaka 40 hapo, kwa ni lazima uruhusu akili yako hiyo ya kiutu uzima, sababu wewe tayari ni baba. Uwezo ukawa na miaka 35 40 bado unafanya mambo ya wanayofanya wakina Young D. Ushanaelewa, wakina AmberLULU. Hayo ni mambo yao kwa sasa hivi na hawahitaji kulaumiwa. Kwa hiyo mimi imefika time akili yangu imejitambua na moyo wangu umejitambua, na bila kujitambua huwezi kubadilika. Na ndio maana unaweza ukakuta dingi miaka 70 bado liko disco linashindana na vijana kuchukua mademu ambao ni sawa na umri wa watoto wao, kwa sababu hataki kuruhusu kubadilika. Kwa hiyo mimi nafikiri nimebadilika. Na pili, ugomvi mwingi ulikuwa unatokea kwenye vyombo vya habari, kwa sababu mimi nilikuwa na hudi kubwa. Ukifika Tegeta Wanyamwezi Family, ukienda Kawe West Coast, ukienda Mwananyamala, Daladala Camp, Nomo Camp, Mkwajuni, yani ni wahuni, unajua mpaka leo yani machizi wangu wapo. Lakini nimefika time tukasema no, sasa hivi sisi lazima hivi vitu tuache. Na sometimes machizi walikuwa wanalianzisha, lakini kwa sababu gazeti la udaku linataka liuze, linaandika DUDUBAYA. Kwa hiyo imefika time, na pia ukijigundua kwamba kuna baa hapa Dar es Salaam hata Kinondoni, sio baa za kupenda kunywa, kwa sababu kuna watu bado unaweza ukaweka kinywaji chako mtu akaiba. Kwa hiyo na wewe umeshakunywa, ukiona mtu kaiba kinywaji chako lazima umpige. Kesho unaandika umepigana. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yanachochea ugomvi na kuna maeneo ambayo hayachochei ugomvi. Kwa mfano mimi sasa hivi viwanja vyangu ni Mikocheni, 777, Coco Beach na sehemu zingine, au sio bwana, East 24. Unaenda pale una enjoy, unaweza ukaenda mwaka mzima hujaona watu wanapigana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sehemu kujitambua na kuangalia maeneo ambayo yananifaa tofauti na wakati nikiwa kijana.
Ulienda Mwanza, sasa hivi uko Dar. Kilichokurudisha Dar ni huu mziki ama Dar kuna kitu kingine ambacho, au ni maisha yako tu umeamua tena yaendelee Dar es Salaam?
Mungu alivyoniumba hajaniambia wewe uwe Mwanza tu. Dunia nzima kamruhusu kila mtu kuishi. Kwa hiyo unapoenda sehemu unaenda kufanya maisha, kwa sababu maisha ni safari. Kwa hiyo kule kila kitu kinaendelea, investment zipo. Na sasa hivi nimerudi Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa mbali na studio zinazonifaa. Na pili nina hizi ni kipindi changu cha Neno Kuntu ambapo nahitaji soon tu mwezi wa 8 mwishoni wa 9 nafungua studio kwa ajili ya production, kwa ajili ya yes hapa hapa Dar es Salaam, pia kwa ajili ya video production.
Hapa hapa Dar es Salaam. Ndo hii nini au?
No, wewe tulia. Umeona, kwa ajili ya video production za mziki, alafu kwa ajili ya kipindi changu cha Neno Kuntu. Kwa hiyo kama unafungua studio ya video production unahitaji kuwa karibu na wasanii. Na ndio maana hata Marekani wasanii wote wanakimbilia New York, kwa sababu New York kila kitu kiko pale, na Dar es Salaam ndio kama New York yote. Kwa hiyo siwezi kufungua video production afu ikawa Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi niko hapa kufungua new investment.